Yetu ya leo itakuwa ni kuhusu ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu.
Today's service will be concerning the promises of God.
Sema tena ahadi za Mungu. Kwa ni maombi ya kusababisha ahadi za Mungu kutimilika kwako.
The prayers to make the promises of God to be fulfilled unto you.
Ni maombi ya kusababisha ahadi za Mungu kutimilika kwako.
Their prayers, neighbor, today's prayers, it is to cause the promises of God to be fulfilled unto us.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, maombi ya leo ni kusababisha ahadi za Mungu kutimilika kwako. Wow, ahadi za Mungu zina nguvu sana.
The promises of God are powerful.
Ahadi za Mungu zina nguvu mno.
The promises of God are too powerful.
Mno. Kwa nini? Kwa sababu tayari zilipewa uwezo wa utimilikwaji wake kupitia Kristo Yesu.
Why? Because they are already given the power of fulfillment through Jesus Christ.
Kila ambacho Mungu amekizungumza juu yako,
Whatsoever God has spoken upon you,
utimilisho wake upo ndani ya Kristo Yesu. Maana yake tayari kinaweza kutimilika na kukamilika.
its perfection is in Jesus Christ. That means it can be fulfilled.
Maana yake ipo nguvu ya kufanya chochote ambacho Mungu amekizungumza kinachokuhusu wewe
It means there is power to do anything that God has spoken concerning you or what concerns me,
au kinachonihusu mimi kikakamilika kupitia Kristo Yesu.
and to be fulfilled through Christ Jesus.
Ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu ni nini?
What are promises of God?
Ahadi za Mungu ni yale yote ambayo Mungu ameyazungumza kuhusiana na sisi.
Promises of God are everything that God has spoken concerning us.
Yote ambayo Mungu amezungumza kwamba katika namna ya kutupatia, kututendea, kutokea, yanayotuhusu sisi, hizo zote ni ahadi za Mungu.
All that concerns us are the promises of God.
Na kwa sababu hiyo basi, zipo ahadi za Mungu ambazo zilizungumzwa tangu Agano la Kale,
And because of that, the promises of God spoken on the Old Testament,
lakini zipo ahadi za Mungu ambazo zimezungumzwa kupitia Agano Jipya.
but the promises of God spoken in the New Testament.
Na hili linaweza likawa geni kwa baadhi ya watu.
This can be new to some people.
Watu wengi wanadhani ya kwamba ahadi zipo Agano la Kale tu.
Most of people think the promises of God are in the Old Testament.
Hata kwenye Agano Jipya kuna ahadi ambazo Mungu amezungumza juu yetu.
Even in the New Testament, there are promises that God has spoken upon us.
Mfano, Yesu Kristo anapozungumza katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, anaposema ombeni nanyi mtapewa, tayari hiyo ni ahadi.
For example, when Jesus speaks in Matthew chapter 7, verse 7, when he says, already that's a promise.
Hello.
Hello.
Anaposema ombeni nanyi mtapewa, maanake tayari kuna ahadi ya kuomba na kupewa.
There's a promise of asking and being given.
Kwa ni ahadi ambayo inapatikana kwenye Agano Jipya, sio Agano la Kale.
It's the promise gotten in the New Testament and not Old Testament.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Unaposoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Mungu tena Yesu Kristo anazungumza kupitia neno. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Tayari ni ahadi.
Already it's a promise.
Kwa kuna ahadi ya kuzidishiwa pia pale ambapo mtu ameupata ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa maana yake una uhakika wa kuidai promise kwamba Mungu umesema, na kwa sababu tayari nina ufalme wako.
You have the right to claim
Ufalme wa Mungu ni pale ambapo umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
the kingdom of God is when you receive Christ.
Pale ambapo Mungu yuko ndani yako, maana yake ufalme wa Mungu upo ndani yako tayari.
When God is in you already, the kingdom of God is in you.
Na kama ufalme wa Mungu upo ndani yako tayari, maanake una uhalali wote wa yale ambayo aliyasema utazidishiwa, maanake ni halali yako kuzidishiwa. Hallelujah.
Amen.
Sasa hebu fungua Isaya.
Now open the book of Isaiah.
Fungua Isaya sura ya 43.
Isaiah 43.
Kuna kitu ambacho Mungu alikizungumza kupitia nabii Isaya kizuri, very interesting.
There's something God spoke through Prophet Isaiah.
It's a remarkable scripture.
Kizuri sana.
Isaya 43 mstari wa 26.
Isaiah 43 verse 26.
Marush pakida libo basia ravanto. Isaya 43 mstari wa 26. Tumefika eh? Yes, kama tumefika 1 2 3 soma. Ehe. Unikumbushe. Sema unikumbushe. Mungu anataka kukumbushwa.
God wants to be reminded.
Sio kwamba anataka kukumbushwa kwa sababu anasahau, la hasha. Anataka kukumbushwa ili kuona umakini wako kwamba je, are you aware of what he has spoken?
Kwamba je, upo makini kiasi gani kujua haki zako za msingi ni zipi? Ndio maana nasema unikumbushe, kwamba katika kukumbushwa atakusikiliza kwamba okay, unasema nini? Kuna kitu gani unakifahamu ambacho yeye amekupatia? Hello? Unikumbushe na tuhojiane. Wow. Tuzungumze mimi na wewe.
Let us speak together.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Maanake kuna haki yako inabidi ueleze upewe.
There's a right you must tell so that you can be given.
Inabidi ukumbushe upatiwe.
You must remind for you to be given.
Maanake usipokumbusha inaweza isionekane.
If you don't remind, it might not be seen.
Hello?
Hello.
Sio kwamba wakati mwingine kwamba Mungu hataki kupatia au hataki itokee. No, no, no. Wakati mwingine anataka kuona una umakini kiasi gani katika ahadi zake ambazo ameshazizungumza.
Other times he wants to see your keenness.
Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Wow. Tupo hapa leo kwa ajili ya kukumbushana na Mungu.
We are here to remind ourselves with God, to plead with God.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kuhojiana na Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuhojiana na Mungu na kukumbushana na Mungu na kumkumbusha Mungu ukimwambia Mungu umesema hivi, Mungu umeahidi hivi, hii ni haki yangu. Fungua, rudi nyuma, Isaya 41.
Isaiah 41.
Isaya 41. God bless Parasos Pakira Dizo. Hallelujah. Isaya 41 mstari wa 21.
Isaiah 41, verse 21.
Isaya 41 mstari wa 21. Fika hapo. Glory to God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yes, Isaya 41 mstari wa 21 umefika eh? Kama umefika 1 2 3, nataka wote kwa pamoja tusome, soma, soma. Yes.
Haya, leteni maneno yenu.
Ayayaya, manini?
Maneno.
Mungu anataka kusikia.
God wants to hear.
Ndio maana ingawa anafahamu unahitaji nini, lakini anataka kusikia.
Despite of him knowing what you want, but he wants to hear.
Unajua iko hivi, nguvu ya uwezeshaji wa jambo lolote lile la kiungu upo katika maneno. Na ndio maana chochote ambacho nakiona Mungu alikifanya kwa neno, ni neno ilitumika.
That's why anything you see God made is by the word.
Kwa Mungu ameweka nguvu ya uumbaji, ameweka nguvu ya kusababisha mambo yatokee katika maneno.
God has kept the power of creation in words.
Hello. Ndio maana anasema leteni maneno.
Maneno yenu.
Wow. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Una hoja yenye nguvu.
Do you have a strong reason?
Maana yake una evidence.
Do you have evidence?
Una cha kumwambia Mungu hapa umesema.
Do you have anything to tell God here you have said?
Unacho cha kumwambia Mungu hapa imeandikwa.
Do you have something to tell God it is written?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leteni nini?
Maneno yetu.
Leteni, asema Bwana.
Maneno yenu. Bwana.
Toeni nini?
Hoja zenu zenye nguvu.
Haya ya ya ya. Kuna hoja nyingine hazina nguvu.
There are other reasons which are not strong.
Ndio maana maombi mazuri ni yale ambayo yanaambatana na neno, yanabebwa na neno la Mungu.
That's why good prayers,
Kwa sababu neno la Mungu lina support unachokizungumza.
prayers which are carried by the word of God. The word of God supports what you speak.
Hello.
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 Hoja zenye nguvu ni maneno yanayotamkwa ambayo yamebebwa kwenye ahadi za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Ni muhimu sana.
It is very important.
Ni muhimu sana sana.
Very important.
Ahadi za Mungu, maandiko anasema ahadi za Mungu. Oh my God.
The promises of God, the scripture says.
Fungua Wakorinto wa pili, chap chap.
Open the book of 2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura ya kwanza kabisa.
2 Corinthians chapter 1.
Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, maandiko yanasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Ni ndio. Manake nini anamaanisha? Ahadi za Mungu zinasema yes.
The promises of God says yes.
Katika Kristo Yesu zinasema ndio.
Ndio, in Christ Jesus. They say yes.
Zinasema niko tayari.
They say I'm ready.
Zinasema yes I can.
Ndio ninaweza.
Na kama ahadi za Mungu katika Kristo zinasema yes, sisi tunaposema amen katika hizo ahadi, manake tumesema yes katika Kristo Yesu, na ahadi kwa sababu zinamtii Kristo Yesu, basi na sisi zinatutii kwa kusema amen katika ahadi za Mungu.
If the promises of God in Christ says yes, when we say amen,
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Maanake ili Mungu apate kutukuzwa kwa sisi ni lazima tunapozitamka ahadi za Mungu kupitia Kristo Yesu zitii, zitimilize yale ambayo yameahidiwa, ili Mungu apate kutukuzwa sisi.
For God to be glorified to us.
Na leo hii Mungu anatukuzwa kupitia sisi kwa ajili ya ahadi zake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa dakika chache, do you have easy English?
Yes, prophet of God.
Yes, hebu soma easy English. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Easy English. Rapiko rapasakido raboshata lavia. Kama umechelewa basi mimi ninayo hapa. Easy English nasema Christ says yes to all of God's promises so that they become true. So when we pray, sema when we pray.
When we pray, when we pray, tunapoomba, we say yes and amen.
Sema when we pray. Sema tunapoomba, we say yes. Amen. Kwa maana ya amen maana yake ni ndio. Yaani unaposema amen maana yake ni ndio au yes. Hello. Wangapi wananielewa?
Hello.
Ukiwa watu wengi nilichogundua, wengi hawana ufahamu mzuri juu ya ahadi za Mungu.
Most of people
Na watu wengi hawazitumii ahadi za Mungu, yani hawadai haki zao kupitia ahadi za Mungu.
do not have the good understanding concerning promises of God.
Wengi sana. Kuna ahadi za Mungu nyingi sana, nyingi sana, nyingi mno, zaidi ya 7,000 kwenye Biblia. Zaidi ya 7147 ahadi za Mungu. A lot of it. Kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa ambaye anajua kuzitumia ahadi za Mungu ananufaika sana, kwa sababu Mungu hajipingi. Lolote ambalo Mungu anazungumza ni lazima alitimilize. Haleluya. Kuna wakati ambapo
There are times when
wana wa Israeli walifululiza katika namna ya kumkosea Mungu, pale ambapo aliamua kuwatoa katika utumwa Misri, alipokuwa amewapitisha kwenye njia ya jangwa, akiwa na maana yake kabisa.
the children of Israelites went wrong to God. He had his own meaning.
Katika namna ya kupima uvumilivu wao, mara kadhaa walikuwa wanajikuta wakirudi nyuma na kutaka kurudi tena kule walikotoka. Ilifikia wakati Mungu akagaili. Hello? Mungu akagaili. Fungua Kutoka.
Exodus,
Kutoka sura ya 32.
the book of Exodus, chapter 32.
Kutoka 32. Kutoka 32.
Exodus 32
Haleluya. Kuanzia mstari, tuanzie mstari wa 7.
from verse 7.
Kutoka 32 kuanzia mstari wa 7. Tumefika hapo eh? Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Hivi mnajua nyinyi ni watu wa Prophet Simon Charisma nyie?
You know you're the people of Prophet Simon Charisma.
Hello?
Hello?
Mnafahamu kwamba ninyi ni watu wa Prophet Simon Charisma?
No, yes.
Mungu mwenyewe anamwambia Musa, watu wako, sio watu wangu mimi, Mungu watu wako. Hello?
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 Kwa Mungu anamwambia Musa, shuka, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa, sio Mungu aliyowatoa, ni Musa aliyowatoa.
It is Moses who brought them out.
I say lazima tufike.
We must reach there.
Lazima tu, no matter what, lazima
We must reach there.
No matter
tufike.
Haijalishi, we must reach there.
what.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu na nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 9, tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa na tazama, ni watu wenye shingo ngumu, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao niwaangamize. Mungu, unajua sometimes Mungu anaheshimu sana authority.
Wakati mwingine God honors authority, mamlaka.
Mungu anaheshimu sana.
God honors a lot.
Imagine the creator, Mungu aliyeumba vitu vyote pamoja na Musa pamoja na watu wana Israeli wenyewe, lakini Mungu anataka permission kutoka kwa Musa.
Muumbaji mwenyewe. The God who created everything. He needs permission from Moses.
Hello.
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 Mungu anataka permission kutoka kwa Musa. Wow. Asema basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa Manake Mungu alikuwa yuko tayari kuahirisha kwamba alimwambia Abraham.
God was ready. He told Abraham.
Hello.
Hello.
Anataka kulifanya taifa sasa kupitia Musa.
He wants to make the nation through Moses.
Hello.
Hello.
Lakini kitu gani kilikuja kubadilisha?
But what came to change?
Kuibadilisha hasira ya Mungu na kubadilisha mawazo ya Mungu ni ahadi.
To change the hunger of God and change the thoughts of God.
Sema ahadi.
The promise.
Sema ahadi.
The promise.
Musa alikuwa na uelewa kwamba Mungu alishaahidi.
God had the understanding that God had promised.
Alimwahidi Ibrahim, alimwahidi Isaka, alimwahidi Yakobo kwamba uzao utatoka kwa Ibrahim.
He promised Isaac. He promised Jacob. Generation shall come from Abraham.
Hello. Hello. Mungu alimwambia Ibrahim kwamba kupitia wewe, kupitia Isaka, mataifa kutakuja na kuwa na uzao wa nyota za angani na uzao mwingine wa mchanga wa bahari.
Hello. The nations. There'll be a generation.
Ahadi ilishatoka. Kwa Musa akamwambia Bwana, sikia alichomwambia. Haleluya.
Amen.
Wow. Mstari wa 11. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Ambia Bwana, ukifanya hivyo wa Misri watasema kwamba uliwatoa wewe kule ili uwaue wewe mwenyewe. Hello? Unaona alivyo na akili huyu Musa.
Hello.
Okay. Akamwambia geuka. In English anasema repent. Tubu. Geuka katika hasira yako, hali ugaili uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mstari wa 13, mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli ambaye ni Yakobo. Hasemi tena Yakobo, anasema Israeli kwa sababu lilishabadilishwa lile jina. Sio Yakobo ambao lipo kwenye generation ya urithi, bali ni Israeli. Hello. Ndio maana Musa naye anasema Israeli, sio tena Yakobo, anasema Israeli. Anasema mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia nitazidisha kizazi chenu. Uliwaapia, uliahidi.
You promised.
Come on. Kwamba nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi nchi, watairithi milele. Na Bwana akaughairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Haleluya.
Amen.
Sema nguvu ya ahadi.
The power of the promise.
Sema kuna nguvu katika ahadi.
There is power in the promise.
Uko tayari kumsihi Mungu kupitia ahadi zake?
Are you ready to ask God in his promises?
Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Oh yes.